Uharibifu kwenye nyumba ya mzee George Kibe unaeleza bayana yaliyojiri hapa usiku wa kuamkia leo. Genge la majambazi waliokuwa wamejihami kwa bunduki pamoja na silaha nyingine butu walivamia familia hii usiku wa kuamkia leo na kumuua mmoja wa wanawe na kuwajeruhi watu wengine watatu wa familia hii. Marehemu Joseph Kagwa aliuawa alipokuwa anatoka nje kuitika kamsa kutoka kwa ndugu yake na hapo akapatana na mauti yake. Hata umbwa hawakuponea uhayawani wa majambazi hao.
Saida nilitoka iko nje nisikia kilio cha nini, mlio ya nini ya risasi. Sasa saa kuangalia hivi nikaona kijana mmoja amelala huko. Sasa nikashindwa ni nini. Sasa kwenda kumshughulika nikaona ule alikuwa na nini? Huyo mwizi alikuwa tu karibu na mimi. Sasa akatukimbiza.
Ni mavamizi kutoka kwa genge hili kwa muda wa mwezi mmoja uliopita uliowachochea wakazi wa vijiji vya Icaweri, Githaruru na Ng'enda kuandaa maandamano ili kuonyesha ghadhabu yao. Kinaya kilichoko hata hivyo ni kuwa eneo hilo liko mita chache tu kutoka nyumbani kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kundi haramu la Mungiki linafahamika sana kwa mashambulizi ya aina hii, na sasa wenyeji wanaomba vyombo vya usalama kuimarisha doria, wakishuku kundi hilo limeamka tena. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.